Wewe umefundisha hapa watu wajue kwamba Uislamu ndio dini ambayo imekuja. Hata Adam alikuwa Muislamu na mitume wengine wote walikuwa Waislamu, si ni kweli? Tuko pamoja eh?
Ndio.
Aya 6:14 Qur'an.
Aya, mpe huyo. Nzuri kabisa. Yaani aya safi.
Yaani mwalimu wangu, nimejua anakuja hapo 6:14.
Kwanza hii aya nzuri. Jamani, sikizeni mkutano. Walai ndugu yangu Kasina leo amekuja katika mkutano. Kwanza Kasina, leo nimekupenda kabisa. Yaani wewe ni mtu mwenye busara. Ameulizwa, yani anauliza swali katika 6:14 Qur'ani. Nzuri kabisa. Haya, twende vitu sasa.
Nasema bismillahirrahmanirrahim.
Safi.
Sema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi?
Sema twende. Safi. Safi.
Sema, hakika
Sema hakika mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, safiru mimi.
mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza, niwe wa kwanza, niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
Aha. Safi. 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 Haya, mpe.
Anayo baba.
Haya, aya uliyoitisha tume vizuri.
Aya inasema, mimi ndio nimetoa aya, sasa niache nijenge swali.
Haya, sawa.
Sijajua unatetemeka kwa nini Abubakar?
Haya, sawa.
Wasiwasi, tulia. Tulia kabisa.
Tulia, hata wewe mwenyewe unajua.
Mimi ndio nimetoa swali na mimi ndio najenga aya hiyo, najenga hiyo swali.
Sawa.
Aya imesema Muhammad anasema ameamrishwa awe wa kwanza katika wenye.
Aha. Wenye kusilimu.
Kwa hivyo usijali, niko sawa.
Hapo sawa tu.
Sijui mna wasiwasi gani, sijajua. Muhammad anasema ameamrishwa awe wa kwanza kwa wenye kusilimu, si ni kweli?
Aha. Wa wenye kusilimu. Ah.
Mtu akisilimu ina maana ametoka katika imani fulani ndio akasilimu, si ni kweli?
Ah. Ah. Ah.
Kama vile wewe ulivyosilimu ukatoka huko ukaingia katika dini gani?
Ndivyo kabisa.
Tuko pamoja kufikia hapo.
Ah.
Sasa swali langu, Muhammad anaambiwa awe wa kwanza katika wenye kusilimu.
Ah. Ah.
Wapi Muhammad alisilimu na alitamka shahada gani? Ningeomba jibu tu kwa hiyo aya.
Naomba jibu tu. Unajua Qur'ani
Na huyo amesema ukiulizwa hii ni mic, usianze kusema ni ya yellow ama ni ya blue, ujibu swali vile imeenda.
ulikuuliza ile mic.
Kwa hivyo tunakuangalia vizuri.
Sawa.
Kama Muhammad ni wa kwanza katika wenye kusilimu, wapi alisilimu na alipiga shahada gani na ni nani aliyemsilimisha hapo?
Swali ngapi hizo? Hebu weka vizuri, swali ngapi?
Ni moja iko sawa, moja.
Muhammad kulingana na Qur'an
Ah. Kulingana na Qur'ani. Vizuri kabisa, umekuja vizuri.
anasema
Kulingana, huyo amekuja vizuri.
kulingana na Qur'an
Anasema kulingamana na Qur'ani. Vizuri kabisa. Kwa hivyo ile swali litatoka kashikashi ndani ya Qur'ani. Kulingamana na Qur'ani Muhammad huyo. Twende.
twende wapi?
Au sema tu kulingamana na Qur'ani.
Si utulie, mimi nauliza swali.
Ah.
Wewe unataka kunipangia swali? Kulingana na Qur'ani,
Kumekucha leo.
Ah.
Muhammad anasema ameamrishwa awe wa kwanza katika wenye kufanya nini?
Safi. Safi. Kusilimu.
Ndio usilimu umetoka kwa imani fulani ndio ukaingia katika Uislamu, sawa?
Ah. Ah. Safi.
Sasa swali liko hapa, ni nani aliyemsilimisha Muhammad? Alisilimu wapi na alitamka shahada gani ndio akawa Muislamu? Umeshika vizuri ama nirudie tena mara ya tano?
Umeshika vizuri. Umeshika vizuri.
Umeshika? Haya, naomba majibu.
Mpe huyo.
Nipo mwalimu, nipo.
Mwalimu kwanza amesema kwa mujibu wa Qur'an, kwa mujibu wa Qur'ani.
Qur'an.
Sasa kwanza tukuweke vizuri. Kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa awe wa kwanza wenye kusilimu, na maanisha kwanza, ndio maana wazungu wanasema mambo yoyote charity begins at home.
Hata
Kwanza Mwenyezi, yani mtume anaambiwa anyenyekee maamrisho ya Mwenyezi Mungu.
Charity begins at home.
Na pili, katika kupitia hivyo mwalimu huyu alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
nipo,
Haya, tuulize watu wengine hawa nao wanaambiwa wawe wa kwanza wenye
Ngoja kidogo. Ngoja.
Unaona, yeye amesema kwa mujibu wa Qur'ani, amesema kwa mujibu wa Qur'ani, na sisi tunamjibu kwa mujibu wa Qur'ani.
Sio unaona? Subiri. Subiri Abubakari. Subiri Abubakari.
Wewe unababaika nini Kasina?
Ngoja, msije mkaweka vitu ambavyo wenyewe hamfuati. Huyu alisimama hapa akasema ukiulizwa hii jibu hii. Mimi ngoja.
Amsa huyo
Mimi sijakuuliza watu wengine. Nimekuuliza nani?
Muhammad.
Muhammad.
Hapo ndio nataka jibu. Sio watu wengine, sijakuuliza Suleimani ama nani. Muhammadi wapi kasilimu? Nani alimsilimisha na alitamka shahada gani? Hapo ndio nataka majibu.
Safi, mpe huyo vizuri kabisa. Kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe nawe
nipo.
Leo macho yatakauka hapa.
ukija kwa mujibu huo, wewe mpe mic huyo. Hebu mpe mic tumhoji kidogo.
Nipe. Anayo baba.
Mpe kwa mujibu, tulia kwanza, nakuwekea vizuri alafu haya mpe basi.
Ngoja kidogo. Mimi nimeuliza swali.
Nataka unijibu, nataka unijibu.
Haya, mpe. Sawa, mpe huyo.
Samahani, nataka unijibu tu.
Hebu kidogo, subiri kidogo. Kasina, inatakiwa uelewe, uache ujanja. Hili swali huyu si mara kwanza kulijibu hapa, anataka akuonyeshe. Unajua, ili Muhammad awe amesilimu, kwanza mwalimu anataka akufundishe ni nini maana ya kusilimu, kwa sababu ndani ya Qur'ani neno kusilimu iko na maana nyingi sana ndani ya Qur'ani. Kwanza lazima uelewe, ndio mwalimu alikuwa anataka akueleze vizuri uelewe. Unataka kumforce kwamba lazima akite pale. Muhammad ndio ni kweli ameambiwa awe wa kwanza mwenye kusilimu, lakini kusilimu ndani ya Qur'ani iko na maana zaidi ya mbili ndani ya Qur'ani, na kusilimu ya Muhammad ina maana nyingine, na ile kusilimu ya kutoka kuingia kutoka kwa ukafiri kuingia kwenye Uislamu ina maana nyingine. Na mwalimu njoo umueleweshe hapo. Rudi hapo, usilete ujanja wako hapo.
Na mimi ningependa usilete ujanja wenu hapa.
Haya, sawa.
Ngoja, msilete ujanja. Wewe umesimama hapa tena umejipinga mwenyewe. Ulisema ukiulizwa hiki jibu hicho. Sasa mimi nimeuliza, na mimi sitaki maana sijui, nimeuliza kulingana na Qur'an. Sasa nataka kujua na dini na Abubakar hapa na dini na Mairezi.
Hebu ngoja kaka Kasina.
Chagueni. Chagueni na dini na nani?
Ngoja Kasina.
Ana mango.
Uache uoga, kwa sababu inaonekana kana kwamba umekuja na uoga. Mwalimu amekuja na kufundisha, wewe unababaika. Hebu mwalimu muniachie mimi huyo. Kaa pale, munipe.
Haya. Ameshaondoka, mwingine anaingia.
Mpe huyo.
Ngoja kabla mpe, najenga swali langu lisikie vizuri.
Mpe huyo maiki. Mpe. Jenga swali.
Kabla hujampa.
Jenga.
6:14, mimi bado niko pale.
Jenga swali.
Muhammad anasema ameamrishwa awe wa kwanza katika wenye kusilimu. Swali, nani alimsilimisha Muhammad?
Ndio.
Alitamka shahada gani na ni wapi alisilimu?
Mpe huyo. Haya, mpe huyo.
Nataka majibu.
Mpe huyo.
Yangu bado ina nguvu, naweza kutangaza Injili.